السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu zangu wa Kiislamu, nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Ikhwata al-iman, Allahu azza wa jal kwa rehma zake na fadhila yake na mapenzi yake makubwa juu yetu akatuwekea fursa muhimu yenye kheri na thamani kubwa, fursa ambayo kaizungumza katika sura kamili ndani ya Al-Qur'an pale aliposema bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi lailatil qadr, hakika sisi tumeiteremsha Qur'an katika usiku wenye thamani kubwa. Wama adraka ma lailatul qadr, na ni jambo gani litakalo kujulisha ya Rasulullah mpaka ukafahamu ni nini usiku huo wenye thamani? Allahu azza wa jal kwa sababu ya thamani yake kubwa usiku huo, ndiyo maana akasema wama adrak, kuonyesha kwamba binadamu wa kawaida kuelewa na kuuzunguka ule umuhimu na kufahamu thamani ya usiku huo ni jambo moja gumu mpaka awezeshwe na Allah azza wa jal. Kule kuwa ni jambo kubwa kiasi ambacho akili ya mwanadamu inaweza ikashindwa kuelewa uzito wake kama unavyostahiki, basi yatosha kuona kwamba ni usiku mkubwa mno. Wama adraka ma lailatul qadr, lailatul qadri khairun min alfi shahr, usiku huo wenye thamani ni bora kuliko miezi 1000. Miezi 1000 imezidiwa na usiku huo. Ulama wakasema ibada itakayofanywa katika usiku huo imanan wahtisaba, kwa iman na kwa kutarajia malipo, basi ibada hiyo ni bora zaidi kuliko ibada itakayofanywa mfululizo bila ya kusita kwa kula wala kulala katika kipindi cha miezi 1000 ambayo ni sawa na miaka 83 na miezi 4. Kwa hiyo hiyo miaka 83 na miezi 4 imezidiwa na usiku huo, lakini kwa mwenye iman na ihtisab, akatarajia malipo, akaamini kwamba hapa pana fadhila na ujira, wallahi mtu huyu kapata taufiki ya hali ya juu. Sura kamili inazungumza usiku huo una thamani kiasi gani huo usiku. Kisha akasema tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, malaika wanateremka pamoja na Jibril katika usiku huo, biidhni rabbihim min kulli amr, wanateremka kwa idhini ya Mola wao na kila jambo ambalo limehukumiwa katika mwaka mzima, makadirio ya mwaka wanateremka nayo. Salamun hiya hatta matla'i alfajr, ni amani usiku huo mpaka inapochomoza alfajiri. Akauzungumza tena Jalla wa Ala usiku huu katika suratu Dukhan aliposema inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Neno lilobadilika ni lile la mwisho tu, huku imekuja alqadr, hapa ikaja mubaraka. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, hakika sisi tumeiteremsha Qur'an katika usiku uliobarikiwa wenye kheri nyingi. Inna kunna mundhirin, hakika sisi tumekuwa ni waonyaji kwa hiyo Qur'ani ambayo tumeiteremsha, kwa sababu ni usiku ambao yaliteremshwa maonyo ili wanadamu waokoke na moto. Anayeonya kawaida anataka usiingie kwenye adhabu, ndiyo maana akaonya kwa huruma zake, akaonya ili watu wasende kwenye adhabu, bali wende kwenye rehma zake. Fiha yufraqu kullu amrin hakim, katika usiku huo linahukumiwa kila jambo ambalo limefanywa imara likatengenezwa vizuri kwa hekima hali ya juu. Riziki za waja, umri wao, mambo yatakayojiri katika mwaka huo yenye kuhusiana na hayo ambayo tumeyataja, riziki na umri na mengineyo, yanahukumiwa katika usiku huo. Usiku una thamani, una fadhila kiasi gani?
Amali ya usiku huo ni zaidi ya ibada ya miaka 83 na miezi 4. Tena wanasema ibadatun mutawasila, ibada iliyoshikana bila kusita. Nani anaweza akaabudu miaka yote hiyo asile wala asipumzike wala asilale? Fi ibadatin mutawasila. Atakuwa mtu huyu bila shaka ambaye amepewa usiku huo wenye thamani, kapewa kheri nyingi sana, kapewa fadhila kubwa, kapewa kheri na neema, kakurubishwa mbele ya Allah azza wa jalla. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiwabashiria sahaba wake baada ya kuingia mwezi wa Ramadhan, akiwaambia kwamba man hurimaha faqad hurima alkhaira kullah, atakayenyimwa kheri hiyo, kheri ya usiku huo, amenyimwa kheri zote. Wala yuhramu khairaha illa mahrum, wala hanyimwi kheri za usiku huo ila mstahiki wa kunyimwa. Wananyimwa watu kwa madhambi wanayoyatenda mchana, wanateleza watu kwa macho yao kutazama asiyofaa, kwa masikio yao kusikiliza asiyofaa, katika mauzo yao na biashara zao wakawa si wa kweli, hawana ukweli wala uaminifu. Madhambi yanayotendwa ndiyo yanayowakosesha watu kheri. Kumbe ni usiku mkubwa, usiku wenye thamani, na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alijipinda. Mama Aisha anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha kana Ramadhanu qama wa nam, Mtume ilikuwa inapoingia Ramadhan anasimama usiku na muda mwingine anapumzika kidogo. Fa idha dakhala al-ashru shadda al-mizar, lakini kumi la mwisho linapoingia anakaza kikoi chake. Wajtanaba an-nisaa, na anakwepa wake zake, anakaa i'tikafu msikitini kumi kamili. Waghtasala baina al-adhanain, na anaoga baina adhana mbili, baina al-maghrib wal-isha anaoga ili mwili aupatie uchangamfu. Wajaala al-ashaa sahura, na chakula chake cha usiku anakifanya kuwa ni daku. Kwa hiyo baada ya iftari ya ile mara tu baada ya kuzama jua, anapofutari iftari ndogo tu ya kuweza kurejesha nguvu tu kidogo kwa tende ambazo zitarejesha ile sukari ya mwili ambayo imepotea na ile nguvu ambayo imetoweka. Akishafutari kidogo hivyo, hapo kati hali tena chakula cha usiku mpaka daku, ili tumbo liwe tupu, ili we aweze kukesha, ili aweze kufanya ibada na kujipinda, ili moyo upate unyenyekevu. Mara ngapi watu wamenyimwa usiku kwa matumbo yaliyojaa? Mara ngapi futari za magharibi watu walipokula wakakithirisha, walikosa utamu wa albukau watadarru baina yaday Allah, kulia na kunyenyekea kwa toba mbele ya Allah, kuathirika na ayati za Qur'an, qawari'u tanzil, zile nyundo za tanzil zinazogonga nyoyo, ayati za jahannam, qiyama na mambo yake mazito, zile aya almushawiqa zinazozalisha hamu ya janna, zimekuwa hazileti taathira kwa sababu tumbo limejaa. Sheitan anamhudhuria mmoja wenu katika kila kitu. Hii ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anamjia wakati wa kula anampambia, anamjia wakati wa kulala anampambia aendelee kulala tu ili kheri nyingi zimpite. Ruba luqmatin mana'at luqamat, huenda tonge moja ikazuia tonge nyingi. Huenda matamanio ya muda mfupi kama tone yakamkosesha mwanadamu matamanio makubwa kama bahari na starehe za akhira. Kumbe ni kumi la kujipinda. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijipinda akafanya himma, alilihusisha kumi la mwisho kwa kukaa msikitini na akafanya i'tikaf na akajipendekeza mbele ya Allah, kwa sababu atakayenyimwa kheri za usiku amenyimwa kheri zote. Man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atakayesimama usiku huo akafanya ibada kwa iman na huku anatarajia malipo na ana hamu na inampitikia moyoni kwamba malipo ni makubwa, huyo anasamehewa makosa yake yaliyopita. Kwa mfano, mlinzi analinda usiku kucha na ilistahiki alipwe kiasi fulani, lakini mkuu wake wa kazi aliyemwajiri pale ni mtu mkarimu, yeye hatoi labda 10,000 kwa mkesha wa usiku huo moja, anamlipa laki laki. Lakini hata siku moja akamwambia, usiku wa leo nitaka nikulipe milioni 100. Hivi atachoka mlinzi huyu? Hivi atasikia dhiki kwenye ile kazi? Kwa sababu tokea hapo alikuwa akilipwa kingi, lakini leo anataka kugaiwa, anataka kumiminiwa mali. Wallahi alazim, usiku huo na hizi siamu tunazoendelea nazo, bali ibada za kila siku, kheri zake ni nyingi. Msimu kama huu ndio zaidi.
Mola wetu ni Al-Ghafuru Shakur, yaghfiru sayiat wa in adhumat wa yashkuru alhasanat wa in qallat wa dha'ufat. Mola wetu ni msamehevu, anasamehe makosa hata kama ni makubwa kiasi gani, na hayo ndio anataka yatoe katika Lailatul Qadr, msamaha wa makosa aliyopita. Na ni shakur vile vile, anasamehe jema hata kama dogo kiasi gani, na yajburu al-kasr wa yakmulu an-naqs, yeye ndiye ambaye anaunga mvunjiko wa ibada, wa yukmilu naqsa, na mapungufu anajalizia jalizia, na anamsamehe mja na anamkubalia. Yakbalu taubata, anakubali toba ya mja. Wa ya'khudhu sadaqat, na anapokea sadaka za waja wanapozitoa kwa kutaka kuwapa ujira. Ka'bul Ahbari anasema najidu hadhihi lailata fil kutubi hatuta, usiku huu tunauona kwenye vitabu vilivyopita umeelezwa kwamba ni hatutan, ni usiku unaoporomosha madhambi. Si usiku wa kawaida ndugu zangu wa Kiislamu, ujumbe wa mbinguni uje ardhini na wewe unakoroma. Malaika wamejaa katika ardhi, akiwemo Jibril. Anasema alayhi salatu wassalam, wa innal malaikata tilka al-laila aktharu fil ardi min adadi al-hasa, na malaika katika usiku huo wamejaa zaidi katika ardhi kuliko idadi ya changarawe za dunia nzima. Na ndio maana Mtume akatumia maneno tofauti yote kwa ajili ya kuhamasisha. Mara anasema iltamisu, mara anasema taharrau, tafuteni, panieni, fanyeni bidii, utulubu lailatal qadri fil ashri alawakhir min Ramadan, tafuteni usiku huo wenye thamani katika kumi la mwisho la Ramadhan. Tafuteni, fanyeni himma. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anahamasisha, halafu kumi la mwisho likiingia anaamsha wake zake, kwa sababu ni jambo kubwa. Na Mtume anasema alayhi salatu wassalam, fa in da'ufa ahadukum au ajaza, mmoja wenu akidhoofika au akashindwa, fala yughlabanna ala sab'i albawaqi, basi asikubali kabisa kushindwa katika misiku saba iliyobakia mwisho. Ingawaje kumi zima anatakiwa jipinde na afanye himma. Mtume anasema ihris ala ma yanfa'uk, lile linalokunufaisha kuwa na hamnalo, pania, fanya bidii, pambana na nafsi na sheitan. Wasta'in billah, taka msaada kwa Allah, muombe akuwezeshe, sema la haula wala quwwata illa billah. Fahuwa alladhi idha yassara almuta'assira tayassar, yeye ndiye ambaye akikiwepesisha kizito kinakuwa chepesi. Anaweza akageuza masaa yakawa kama daqaiq, kama dakika chache tu, tena zenye ladha na saada. Kilio cha mja baina ya Mola, mbele ya Mola wake. Ayati za Qur'ani zinamwathiri. Usiku wa dua na tauba na amal, akasikia usiku una ladha na kheri na furaha, kwa sababu ni usiku ambao Allah azza wa jal amejalia una inshirahu sadr, moyo unasikia furaha ya ziada, usingizi unaweza ukapotea kabisa na furaha ya hali ya juu ikaja, na mwanadamu akaweza kufanya ibada za hali ya juu. Vinginevyo sheitani atakuwa amemzidi mwanadamu, na Mtume ametuambia asishindwe mmoja wenu kabisa. Mtume anasema kuhusiana na mtu ambaye kalala hakusali usiku, huyo ni ambaye bala shaitanu fi udhunaihi, shaitani amemkojolea katika masikio yake mawili. Al-Hasan al-Basri akasema inna baulahu wallahi la thaqil, hakika mkojo wake wallahi ni mzito. Ikiwa haya Mtume anayasema kwamba mwanadamu kakojolewa masikioni na alomkojolea ni shaitan, tena katika misiku ya kawaida kama hana qiyamul layl, itakuwaje katika Lailatul Qadr? Leo kweli kuna nafasi ya watu kushughulika na mipira? Kuna nafasi ya watu kukaa wakazungumza usiku au wakatazama TV na mengineyo, hali ya kuwa ni usiku ambao unatakiwa ufanyiwe himma na bidii. Hautaki maasi huo. Mchana wake ukiasi, basi usiku wake unaweza ukanyimwa. Sufyanu Thauri anasema nimetenda kosa moja nikanyimwa qiyamul layli miezi 6. Kosa linamkosesha mwanadamu kheri, pamoja na kwamba ni mwanachuoni huyu, pamoja ni kwamba ni katika waja wema, lakini miezi 6 akanyimwa kwa kosa moja. Kwani na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa kashaelezwa Lailatul Qadri ni lini, walipokuja wale wawili wakazozana, wanazozaniana deni baina yao, sauti zao zikanyanyuka. Mtume anasema fajaa rajulani yahtaqan ma'ahuma shaytan, wakaja watu wawili wanazozana, yuko pamoja nao shaytan. Kumbe shaytan ndo kawatia kwenye mzozo ili mzozo ule usababishe mkosi mkubwa. Mtume anasema fanusituha, tena nikasahaulishwa mimi usiku utakuwa lini huo. Ilikuwa nije kuelezeni tu tayari ni usiku gani, lakini kwa mzozo wa wawili hawa sheitani kawa nao Na kalifanya lile kusudi sheitan anajua penye mzozo, mijadala, kugombana, matusi, vitendo viovu vinaondosha kheri. Lakini kumbe ilikuwa ni kheri nyingine inakusudiwa. Mtume akasema wa asa an yakuna khairan lakum, na huenda ikawa kheri kwenu ili mjipinde kumi lote, basi tafuteni kumi la mwisho. Yule malaki minal malaika ananadi Ramadhani nzima, anasema ya baghi alkhairi aqbil, ewe mwenye kutaka kheri njoo. Na kwa riwaya nyingine ya baghi alkhair yammim wa abshir, ewe mwenye kutaka kheri pania. Yammim manake pania, fanya bidii alafu bashiria kheri. Baada ya juhudi pana kheri kubwa, pana manufaa na neema na kheri. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya i'tikaf katika kuba yake, ambayo kuba hiyo ilikuwa ina kilango cha mkeka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauweka ule mkeka pembeni, akachomoza, yani akakitoa kichwa chake. Wakaja sahaba wakamkurubia, akawaambia nilifanya i'tikaf kumi la mwanzo zima natafuta usiku huo, kisha kumi la pili, kisha nikajiwa nikaambiwa ipo huo usiku upo kwenye kumi la mwisho, anayependa miongoni mwenu kufanya i'tikafu basi afanye. Wakafanya itikafu pamoja naye, akasema nami nimeonyeshwa kwamba itakuwa ni usiku wa kuamkia witri. Ukaona jambo mpaka linakuja kwenye ndoto za Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali katika baadhi ya miaka mingine mpaka sahaba walioteshwa kwamba ni siku saba za mwisho, katika kipindi kile lisadifia hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, ni jambo moja kubwa mno. Akasema na nimeoteshwa kwamba asubuhi yake nitasujudu katika udongo na maji. Basi anasema Abu Sa'id al-Khudri, ikawa ni usiku wa kuamkia 21. Kwa hiyo kumbe hata ule usiku wa mwanzo mwanadamu anaingia katika i'tikaf 20 kuamkia 21, inawezekana ukawa ule kama ilivyosadifia katika mwaka huo. Anasema asubuhi yake Mtume anasalisha, mvua ilinyesha, msikiti ukavujisha maji, nikaona udongo na maji katika ncha ya pua yake alayhi salatu wassalam. Ikawa kumbe ni usiku wa kuamkia 21. Wanaviona anasema unahamahama huu. Ni kweli unatarajiwa zaidi kuamkia 27, lakini unahamahama haijulikanwi, bali Allah azza wa jalla mwenyewe ndiye anayejua. Kwa hiyo kinachotakiwa ni himma, kinachotakiwa ni bidii, kinachotakiwa ni kwamba kila mmoja awe na uchangamfu katika amali na ajibidiishe, kwa sababu ni fursa moja adhim na mwanadamu haijui itakuwa lini. Bali Sheikhul Islam alipoulizwa kwamba usiku huo ni vipi, akasema unatarajiwa zaidi kwenye witri. Na ingawaje witri yenyewe inaweza ikahesabiwa kutokea mwanzo wa mwezi au mwisho wa mwezi. Mwanzo wa mwezi ndio tumezoea wengi na ndio tunaojua. Akasema lakini inaweza yakunu bi'tibari ma baqiya, witri pia inakuwa kwa kuzingatia kilichobakia, yani usiku uliobakia. Na ukiambiwa neno kubaki maanake kunaanzia mwisho, kwa maana hiyo hesabu itaanzia mwisho. Akasema kwa maana hiyo basi, kama itasadifia siku za Ramadhani zikawa 30, basi ile misiku ya shufua ile isiyokuwa ya witri ukihesabia kutokea mwanzo ndiyo ya witri kutokea mwisho. Na kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba litasiatin tabqa li khamisatin tabqa li thalithatin tabqa, usiku wa Lailatul Qadri unakuwa katika usiku wa 9 uliobakia, ama usiku wa 5 uliobakia, ama usiku wa 3 uliobakia. Wa 9 uliobakia ni kuamkia 22. Usiku wa kuamkia 22 ni shufwa kwa kuondokea hisabu ya mwanzo wa mwezi, lakini ni witiri kwa kutokea kuhisabia mwisho, kwa sababu katumia tabqa. Na usiku wa 5 uliobakia ni wa kuamkia 26, na usiku wa 3 ni wa kuamkia 28. Kumbe kumi zima lihuishwe, watu wafanye hima na bidii, na kwamba witiri yenyewe inaweza ikazingatiwa katika mazingatio mawili, kwa sababu hadithi nyingine inaashiria kilichobaki. Ndugu zangu wa Kiislamu, himma ndio anayoipenda Allah azza wa jalla, na Allah anataka watu wafanye bidii, na ameiweka hiyo fursa asamehe waja, atoe toba, awape kheri kubwa. Ibada na fadhila hizo si mchezo, na ndio maana tukaona ujumbe mtukufu unateremka, ni usiku wa aina yake. Nasalullah azza wa jalla an yuwaffiqana wa iyyakum laha wa an yarzuqana al-hadha al-awfara wan nasib al-akbar, wa nas'alullah azza wa jalla an yaj'alana wa iyyakum mimman qamaha imanan wa ihtisaba. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyhi al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ash-shurafa, wa ba'd.
Atiu Allah wa rasulahu tuflihu. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuzidi kuwabainishia sahaba akawaambia, Lailatul Qadri lailatun samhatun talqa, usiku huo wenye thamani ni usiku mkunjufu wenye hali ya hewa nzuri, la haratun wala barida, hauna joto wala baridi. Tusbihu shamsu sabihataha dha'ifatan hamra, asubuhi yake jua linachomoza likiwa dhaifu tena rangi nyekundu, linatazamika kabisa, sio lile lenye mionzi na sio lile linalochoma macho. Na Mtume akasema katika riwaya nyingine, wala yurma fiha binajm, katika usiku huo hata nyota harembewi nayo sheitan. Wa min alamati yaumiha tatlu'u shamsu la shu'aa laha, na ni katika alama za asubuhi yake inapoingia sasa, usiku ushapita, basi jua linachomoza likiwa halina miale. Na Mtume anasema alayhi salatu wassalam kwamba jua hilo linakuwa mithlu tasti hatta tartafi, ni mithili ya chombo fulani kinachotengenezwa kwa shaba nyekundu. Ndivyo linavyokuwa jua linatazamika kabisa, linakuwa katika hali hiyo mpaka lipande. Likishapanda tena juu linakuja kuwa katika hali ya kawaida. Jamani, ikiwa mpaka jua linaathiriwa na usiku huo, ikiwa mpaka ulimwengu na alama za anga nazo pia tatajawabu maa hadhihi leila wa tataatharu biha, zinaitika nazo zinaathiriwa. Yani ulimwengu Allah akaubadilishia nidhamu kwa sababu tu usiku wa aina hiyo. Jibrili ateremke, malaika wateremke, usiku wa aina yake, jua la aina yake lisilopatikana mwaka mzima. Hii ina maana ya kwamba kumbe ni jambo moja kubwa. Jua hilo linakuja mpa istibshar, furaha yule aliyojipinda akakesha. Jua hilo linakuja kumpa istiqan, yaqini yule aloliona kwamba sadaka Rasulullah, amesema kweli mtume wa Allah. Angalia ajabu kama ile, hatujawahi kuiona mwaka mzima, si linalofata wala lilopita liko hali hiyo. Ajabu kabisa ya kuongezea yaqini ya mja ili aamini kwamba anta alhaqu ya rabbana wa wa'daka haq wa wa'duka haq wa liqa'uka haq, wewe ni haki Mola wetu, na kukutana na wewe ni haki na ahadi yako ni haki. Wallahi sadaqa Rasulullah, amesema kweli mtume wa Allah azza wa jalla. Hii ni yaqin, hii ni zawadi, hii ni neema kutoka kwa Allah. Lakini nani ataiendea? Nani atafanya bidii? Nani atajituma? Ndio mtume akatuagiza mambo mawili. Kwanza, bidii na juhudi yako na pupa yako binafsi ndani ya moyo wako. La pili, dua, mnyenyekee Allah azza wa jalla ili akupe. Istain billah, taka msaada kwa Allah, wala ta'jaz, usishindwe. Adui yako akakudhamiria mabaya, anataka ukose kheri hiyo, fanya himma na bidii. Yeye anafanya juhudi kuhakikisha unaikosa hiyo kheri, lakini mpambano ndio unaotakiwa hapa. Mama Aisha alimuuliza Mtume akasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, araaita in alimtu aya lailatin lailatul qadr, unaonaje kama nitaujua ni usiku upi huo wa Lailatul Qadri? Ma aqulu fiha, niseme nini katika usiku huo? Akaambiwa, quli Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anni, wewe sema e Mola wangu mwingi wa kusamehe, wewe unapenda msamaha Mola wangu, basi nisamehe. Omba dua hiyo, kwa sababu makusudio makuu ya Ramadhan ni kusamehewa. Makusudio makuu ya siamu ya mchana na qiyam cha usiku, bali mpaka qiyam cha Lailatul Qadri ni kusamehewa yaliyopita. Na ndio maana Mtume akasema atakayesimama imanan wa ihtisaban, zawadi yake atasamehewa makosa yaliyopita. Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anni ni dua moja muhimu, isitakiwe kutoka kinywani tu, bali itoke moyoni kwa hisia ya kukumbuka dhambi, na huku zinakuchoma na huku inakuumiza na dhambi yako katika moyo. Tumefanya mangapi mimi na wewe ya kumwasi Mola wetu? Fursa ya toba tunaihitaji. Je, Lailatul Qadri ya mwaka ujao ni hai au nishakufa? Na afya unaumwa, taufiki itapatikana untalala? Hiyo ipo katika siri ya Allah. Wahi fursa mapema, kila mmoja akimbilie. Hizo ni neema kutoka kwa Allah azza wa jalla. Wallahi, usiku ambao umeteremshiwa sura kamili, wakateremshwa na malaika, asubuhi yake jua likawa la aina yake, usiku wa aina yake. Innahu la amrun adhimun jalal, hilo ni jambo kubwa kinyume na ufahamu wetu. Na ndio maana akasema wama adraka ma lailatul qadri. Ma adraka, neno linatumika katika mambo makubwa kama kiyama vile. Wama adraka mal qari'a, wama adraka mal haqa. Leo Allah anatumia neno hilo katika usiku huo. Tunamuomba Allah azza wa jalla kwa fadhila zake atupe na atulinde na shari ya sheitan na atuwezeshe na adhkar za usubuhi na jioni.
Maana katika adhkari za jioni unamuomba Allah akulinde na uvivu, katika adhkari za jioni unaomba Allah akupe kheri za huo usiku, akulinde na shari za huo usiku. Na kweli pana shari kubwa inatayarishwa na sheitan kuhakikisha watu wanaukosa usiku huo. Hakubali juhudi aliyoifanya leo inapotea patupu, madhambi yanaporomoshwa, mema yanaandikwa, ibada zaidi ya miezi 1000 atakubali wapi sheitan? Kwa maana hiyo, ndugu zangu wa Kiislamu, adhkar sabahia na masaia ambazo mwanadamu kila siku azikamate, lakini ikija katika misimu hii ni zaidi, kwa sababu ya kumtaka Allah amkunjulie na ampe tawfik. Walahu alminnatu walahu alfadl wa minhu al'aun wa biyadihi kullu shay. Allahumma innana nas'aluka ya arhamar rahimin ويا أكرم الأكرمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا قريب يا مجيب، يا ذا الجلال والإكرام، يا من ترانا وتسمعنا وتعلم ما في صدورنا، يا من لا يخفى عليك شيء من أمرنا، ندعوك أن تجعلنا من المرحومين ولا تجعلنا من المحرومين. اللهم اجعلنا ممن قام هذه الليلة إيمانا واحتسابا. اللهم اغفر لنا ما تقدم من ذنوبنا، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وخالقنا ورازقنا أنت ولينا ومولانا، فنعم المولى ونعم النصير. وفقنا ووفق الأمة والعالمين لهذه الليلة. اللهم اجعلها لنا ليلة مباركة، ارزقنا البكاء والتضرع والخشية والتمسكن والتذلل بين يديك. اللهم ارزقنا قيام الليل وصيام النهار على أكمل وجه وأحبه إليك وأرضاه عندك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لهداية الناس أجمعين. اللهم رد علينا رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم نسألك إله الأولين والآخرين أن تحفظنا من الأمراض والأسقام. اللهم وفقنا ووفق المسلمين أجمعين. اللهم وفق المسلمين والمسلمات للأذكار وتلاوة القرآن والأعمال والصلوات، وتقبلها يا كريم يا منان. اللهم لا تحبط أعمالنا، اللهم لا تردنا خائبين، وأنت ربنا الغفور الشكور، فاغفر لنا السيئات وإن عظمت، وتقبل منا واشكر منا الحسنات وإن قلت وضعفت. اللهم يا جابرا للكسر ويا مكملا للنقص، اجبر كسرنا وكمل نقصنا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم تقبلنا إله الأولين والآخرين. اللهم ارزقنا الحظ الأوفر والنصيب الأكبر من تلك الليلة. ارزقنا اليقين والتوحيد والإخلاص. اللهم ارزقنا تلاوة القرآن وسماعه ونحن متدبرون متفقهون يا كريم يا منان. اللهم يا رب العالمين ارزقنا لين القلوب، ونعوذ بك من قسوتها، نعوذ بك من القلوب القاسية، وارزقنا القلوب اللينة المتدبرة المتفكرة. اللهم ارزقنا البكاء. اللهم نعوذ بك من عين جامدة، نعوذ بك من جمود العيون وقسوة القلوب، فارزقنا لين القلب والدموع يا رب العالمين، وافتح علينا باب الصيام والقيام في حياتنا كلها. اللهم اجعلنا لك صوامين لك قوامين. تقبل هذا الدعاء، فهذا الدعاء ومنك الإجابة. اللهم يا كريم يا منان يا ذا الجلال والإكرام، يا قريب يا مجيب يا أرحم الراحمين، تقبل من المسلمين أجمعين واشف مرضاهم يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا هذه الليالي ويسر لنا يا ميسر كل عسير، يسر لنا السهر فيها وارزقنا اللذة والحلاوة. اللهم ارزقنا حلاوة الأعمال والتهجد. اللهم ارزقنا حلاوة السهر من أجلك. اللهم يا كريم يا منان نسألك أن تتقبل منا جميعا، لا تردنا من بابك خائبين، تب علينا يا تواب واغفر لنا الذنوب يا كريم يا منان يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.